Director wa video za muziki hapa nchini Tanzania, Hanscana, ameshare ujumbe muhimu kabisa kwa kile ambacho anaamini kinaendelea katika biashara ya muziki hapa nchini Tanzania. Ameandika maneno haya akianza kwa kusema, muziki umekuwa biashara ngumu mno kwa upande wa mapato kwa wasanii, so wekezeni kiakili, sio kimkumbo. Gharama za uendeshaji wa muziki zinazidi kupanda day by day, kuanzia kushoot video, kurekodi audio, stunts, promotion, etc. But malipo ya show ni yale yale, so wekezeni kiakili, sio unaona mwenzio kashoot video milioni 10 na wewe unaiga. Wekeza kwa uwezo wako, sio kuiga, utatia huruma. Siku hizi stunts ni gharama sana, sio kama zamani. Unaweza kusimama kwenye gari la watu ukapiga picha na ukatambia watu, ila nowadays stunts ni gharama sana. Watu wanataka waone umepiga picha kwenye gari lako. Je, gari lako linapigika picha? Kamalizia kwa kusema, zamani club hazijai bila msanii kuwepo, ila nowadays sehemu za starehe zinajaa kwa DJs tu. Yaani DJs wana show nyingi kuliko wasanii. Huo ndio ujumbe wake Hanscana, ambao ni kutokana na observation alizoziona katika muziki wa Tanzania. Kuna ukweli mwingi katika hiki ambacho amekiandika. Hali sio kama ilivyokuwa zamani. Sasa hivi kweli ma DJ wanapiga shows sana. Sasa hivi kwenda kwenye club ni DJ tu anakinukisha pale, akipiga ngoma kali, basi watu wanaenjoy. Wasanii hawana demand kubwa kama ilivyokuwa zamani. Sasa hiyo ni hatari kwa ustawi wa biashara ya muziki hapa Tanzania. Nini kifanyike? Hanscana amesema kwamba watu sasa hivi inabidi wawekeze kwa akili, sio kwa sababu mmeona mtu kafanya video ya milioni 20, milioni 10 na wewe basi unataka ufanye hivyo hivyo, wakati haujui jinsi ya kuzirudisha hizo pesa na biashara yenyewe haieleweki. Basi ndio hivyo, mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.